Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Waislam takbir.
Allahu akbar.
Waislam takbir.
Allahu akbar.
Ni raha na ni ushindi kutuona sisi Waislamu tunajadiliana na Wakristo mada inayozungumzwa, je, Bwana Yesu alikufa msalabani? Wakristo wamemaliza hapa, wametamba na kuonesha katika vitabu vyote wanavyovitaka. Mimi nimesimamishwa hapa na nitamwomba atakayekuja kujibu swali langu awe ni mtu kidogo mwenye maarifa na awe anaelewa kile ambacho anachokuja kujibu. Huwa mara nyingi mimi sipendi fanatisme. Atakayekuja hapa awe ni mwalimu na awe anaelewa kile ambacho nilichokiuliza, ili twende sawa sawa na tusaidie Wakristo. Kitabu cha Biblia, Kumbukumbu la Taurati sura 21 aya yake 22.
Mbili inasema, akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa, akauawa mtu huyo, nao kamtungika juu ya mti.
Safi. Naam. Tulia. Wa mtu ametenda dhambi, dhambi hiyo ikamfaa hukumiwe, hafe na atundikwe juu ya mti kwenye msalaba.
Basi usiku kucha juu ya mti.
Mtakapompa adhabu ya kumweka kwenye msalaba, mzoga wake ule mwili usikai mpaka asubuhi katika msalaba. Kwa maana
Kwa maana mtu huyo aliyetungikwa msalabani,
kwa maana mtu huyo aliyoadhibiwa akawekwa msalabani,
basi mtu huyo amelaaniwa na Mungu.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Kumbe kilichowekwa kwenye msalaba kimelaaniwa na nani?
Na Mungu.
Kilichowekwa kwenye msalaba kimelaaniwa na nani?
Na Mwenyezi Mungu.
Swali langu, Wakristo, mnakubali kwamba Yesu amelaaniwa na Mungu ili kuwa mkombozi kwenu? Inaeleweka hilo?
Ndio.
Mnakubali kwamba Yesu amelaaniwa na Mungu?
Mbanze ndamugarure gatoya. Yasomye mu gusubira mu Byagezwe 21, 22, acagenda muri aca arabaza ngo uyu murongo ni uw'ukuri, muremera ko Yesu yagize gute? Yavumwe. Banza ugende mu Bigalatiya 3:13, cangamka.
13 haravuga Ndasoma mu izina rya Yesu.
Ahavuga ngo iki? Yesu aguhe umugisha.
Kristo yaducunguye umuvumo w'ivyagezwe.
Banza urindire. Gucungura umuntu umuvumo w'icyagezwe ni uko jewe ari je nari nakoze icyaha, nije nari ku muvumo, araza ngira mu gishingo, ndakira mu rupfu rwari kuza kugira gute? Kunyica. Bandanya.
Haravuga hati Yamara.
Ngo iki? Yamara.
Haravuga hati Yamara uzovyitondera nivyo bizomubeshaho.
Ngo iki? Banza ugeze.
Haravuga hati Kristo yaducunguye umuvumo w'ivyagezwe.
Yaducunga umuvumo w'ibyaha.
W'ivyagezwe.
Komeza.
Yacitse ikivume ku bwacu.
Bandanya.
Kuko handitswe azobavumwe umuntu wese amanitswe ku giti.
Umuntu amanitswe hehe?
Ku giti.
Acacika ikivumo mu kibanza Ariko nce baza Abayisilamu.
Cyacu.
Mbanze ngaruke gatoya, twasomye ibitabo, umwigisha w'abagwana n'ibitabo ngo ibitabo ni ivyaba, ibitabo ni ivyaba, byose ni iby'Abayisilamu. No ngaho mwicaye sinzi ngo naka n'umukadiyani n'umushiya, ntavyo nzi, muri Abayisilamu gusa.
Ntabwo tuzi ngo ni umusuni.
Reka nce mbaza rero umuyisilamu witwa Hazrat Mirza, mbega ujya muvumo koko urawemera ko twawucunguwe, Yesu akatubwira mu gishingo? Tore igitabo Ukristo, paji ya 96.
Paji ya 96.
Hamda nusubire kuraba jewe, uraba umushehe Mirza akatubwiye, mbega Yesu koko uwo muvumo waratoye uwiwanje ugira mu gishingo? Zana ivyanditswe.
Umushehe aravuga hati Uhakika wake unazizingira taabu alizovumilia maisha yote.
Avuga ngo iki? Uyu muyisilamu yanditse ngo ibi byose birerekana ibibazo, imibabaro yaciyemo akayirinda. Bandanya.
Kwa ajili ya wanadamu wenye dhambi.
Kubera ibyaha by'abantu.
Nu.
Yesu yarababajwe ngo kubera ibyaha by'abantu.
Nu.
Mbega ibyo byaha byamugejeje hehe? Komeza hepfo.
Ambazo zilifikia upeo wake alipotundikwa msalabani.
Wakutundikwa Haleluya.
Amen.
Uyu mushehe Mirza Ahmad yanditse ngo ivyo byaha nyene byacu nibyo byamugejeje saraba. Uyo n'umushehe ariko arabivuga. Wowe ngaha mu Buyenzi utarandika n'ipaje imwe, n'uyu yanditse igitabo, twemere nde?
Ibatsi.
Haleluya.
Amen.
Mbega Yesu ashimwe cyane.
Mbaze Muhammad, mbega waravumwe ntiwavumwe? Zana ivyanditswe.
Avuga ati: Leo naona kuwa hamna anayemsikiliza Muhammad SAW
Ahabwa ngo iki? Uno munsi ngo muragura uyu munsi muratahuye ko ata n'umwe acumviriza Muhammad ngo amukurikire. Kubera iki?
isipokuwa vijana wachache
Turetse udusoresore dukeyi, turetse udusoresore dukeyi.
dukeya
Hari umutama mubonamo hajya ngo insoresore zonyine nizo zisigaye zimukurikira.
dukeya. Ni wapi? Ila baadhi ya watumwa na maskini
Komeza. N'abandi baja n'abake.
na wakene, naye naye amefanywa shabaha ya laana
Bandanya. Nabo nawe ya Muhammad amefanywa shabaha ya la Muhammad yagize umuvu.
ya laana umuvumo.
Abemera ko Muhammad yavumwe azoja gihona mu maboko hejuru. Wabonye abavyemeye, mwe murabihakanye kandi muvuze ko umuntu ari ku muvumo ashita gihonomo. Haleluya!
Amera.
Reka nibandanirize, reka nsuzume rero. Mbega Korani bati ngo dusomye Korani page, mugenzi basoma page iyo nyene yariko arasoma page 187. Mbega Yesu imbere y'uko ufatwa habaye iki? Urubanza rwa Pilato. Nyaruka.
Indwi.
Ego, kuri nimero ya 2 havuga ngo iki?
Nimero ya kabiri aravuga ati: Hakimu Pilato
Ati umviriza ngo umucamanza Pilato
alipokuwa akisikiliza kesi ya Yesu
cage yariko arumviriza urubanza rwa Yesu.
kwa Yesu
Korani ivuze ngo Yesu yaciriwe urubanza na Pilato.
na Pilato.
Reka mbaze Abayisilamu ko Korani itubwira ko yaciriwe urubanza na Pilato, amaze kurumucira yamushize he?
Hey, bandanya.
Bandanye, genda kuri 4 aho nyene.
Kuri kane. Mili ya watu waliopigiwa msalabani siku ile,
Ngo ibiziga by'abantu byabambwe ku musaraba uwo munsi,
Yesu akiwa mmoja wao.
Yesu yari kumwe n'ababambwe ku musaraba uwo munsi.
Si ni ya
Tubisomye muri Korowani kandi si muri bibiri. Bandanya,
haravuga hati
genda kuri 6 ipaja y'inyuma.
gatandatu haravuga hati: Askari mmoja alimchoma Yesu mkuki
Ngo ngwiki? Korani ivuze ngo umusoda yasogose icumu Yesu mu ruba, yamusogose ari he?
mu rubavu ku musaraba.
Nimba atari ku musara, bivuye muri Korowani.
Ni kw'icenda
Genda kw'icenda aho nyene. Agenda ku ndwi.
kundwi. Haravuga hati: Mara alifika mtu asiyekuwa jamaa ya Yesu aitwaye Yusufu wa Arimathaya, mtu tajiri na mfuasi wa Yesu kwa siri, akiwaogopa Mayahudi.
Ngo ngwiki? Anaitwa
Huyu aliomba kwa Pilato auchukue mwili wa Yesu.
Gezaho ngo Yosefu w'Umunyarimataya yasabye ikiziga ca Yesu, yasabye ikiziga ca Yesu cyari ku musaraba, bivuye muri Korowani.
Su su wa ni.
Insha Allah. Sasa njoo uangalie, je, itakuwaje? Swali lako liuliza, alhamdulillah tumesikia majibu. We unasemaje? Dakika zako ni 5.
Waislamu takbir! Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kinachonifurahisha hapa, kinachonifurahisha kumwona mwalimu wa Kikristo badala ya kusimama na Biblia bado anahangaika kutafuta msaada katika vitabu vingine. Hivi kweli Biblia haiwezi ikasimama yenyewe ikajitetea? Hivi Biblia haiwezi ikasimama ikajitetea? Amehangaika sijui kitabu cha Ahmadiyya, ametoka huko eti ngo kuna shehe, shehe akasema. Hivi vitabu si tunajua kwamba kuna watu ambao watakuja kuupinga Uislamu, wataleta vitabu visivyokuwa vya Mungu. Kwetu hili sio tatizo. Yaani hata nyinyi hapo mnaweza mkakwenda kwa primary mkaandika kitabu mkatoa, lakini sio cha Mungu. Hilo sisi sio tatizo. Akazungumza maneno ya aibu sana. Na uzuri Waislamu hapa ndo wanaona uzito wa hii kazi. Angalia maneno aliyozungumza, eti Muhammad sallallahu alaihi wasallama eti amefanywa laana, kwa maana kwamba Muhammad kalaaniwa. Maneno haya ni ya uongo. Qur'ani sura ya 3 Aya yake 31. Tumsafishe kwanza Mtume Muhammad.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam, sema
Sema, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu, basi nifuateni mimi Muhammadi.
safi, Safi,
Hapo mtakaponifuata mimi Muhammadi, basi Mwenyezi Mungu atakupendeni Na atakughufirieni madhambi yenu.
safi, safi. Mimi nimesema unapomfuata Muhammadi, Mungu atakupenda na atakusamehe madhambi. Aliyelaaniwa kama kweli Muhammadi, basi tungemfuata Muhammadi na sisi wote tungelikuwa na laana. Lakini kwa maana hii Qur'ani imeweka wazi, watakaomfuata Muhammadi hawa watu wako sahihi, Mungu atatusamehe na atatuingiza katika makao yaliyokuwa mema ya peponi. Hoja yangu ya msingi, mimi nimeuliza swali hapa. Je, Wakristo mnakubaliana kwamba Yesu amelaaniwa na Mungu? Jamani, amejibu? Mkristo amejibu? Kaangaika sana. Nisomee kitabu cha Ezekieli sura 18 aya yake 20. So, 20 haraka haraka.
Ezekieli 18 aya ya 20 inasema, Basi kila mtu atendaye dhambi,
Biblia inasema kila mtu atendaye dhambi
ndiye atakayekufa.
Ndiye atakayekufa.
Mwana hatochukua uovu wa baba yake,
Mtoto hatauchukua dhambi ya baba yake,
wala baba hatochukua uovu wa mwanawe,
wala baba atachukua dhambi ya mtoto wake.
Haki wala mwana hatochukua dhambi ya baba yake.
Haki Safi.
Haki yake mwenyewe, Haki itakuwa juu yake.
Safi. Kumbe kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Yale mambo ya kuwadanganya Bwana Yesu, Bwana Yesu, sema nami, sema na tumtumikie Bwana. Haleluya, haleluya. Hapo mle kanisani kuna bumisi mmevaa jipe fupi, mnakuja amina, amina. Biblia inasema kila mtu na dhambi yake. Yaani wewe ndio ukaibe aulizwe Yesu? Yaani wewe ndio ukaua aulizwe Yesu? Kama kweli Yesu angechukua mzigo wa watu, watu wote mbimba kama wameshagatoka. Yaani watu wote dhambi zote angezipeleka Yesu. Yesu, unasemaje? Una dhambi zetu wala una dhambi zetu? Yesu anasema nyote mtakufa katika dhambi zenu. Soma kitabu cha Mathayo sura ya 8 aya yake 21. Yohana 8:21.
8:21 inasema, Basi Yesu akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Safi. Basi Yesu akawaambia tena, mimi Yesu naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi wa Kristo Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Mtakufa katika dhambi gani na Yesu shazibeba? Mathayo 26:39, nimalizie hapo.
Mathayo 26:39 Inasema, Yesu Yesu akaendelea mbele kidogo, Akaanguka kifudifudi, akaomba akisema, Baba yangu, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, Walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
39 haraka haraka. Naam. Ehe. Yesu Yesu Safi. Ehe. Safi. Baba yangu, Baba yangu, Safi. Yesu ataomba tena aokolewe na kikombe. Kikombe ni kifo. Yesu anamwambia Mungu, naomba uniokoe, si kwa mapenzi yangu, kama mapenzi yako wewe Mungu. Akuokoe vipi na wewe misio yako ni kuja kufa? Yaani Wakristo inabidi tutumie akili. Acheni kuwadanganya watu. Unaona jinsi wanavyohangaika. Oh, sijui shehe anasema, sijui Ahmadiyya anasema, sijui nani anasema. Ili sio tatizo. Mimi nadhani kwa dakika chache, uzuri wa Uislamu wanaona uzito wa hii kazi. Leo anatokea mtu analeta vitabu vya uongo, anavileta barabarani, lakini hoja iko wazi, Biblia iko wazi. Yesu anasema anaondoka, nanyi mtakufa katika dhambi zenu. Alhamdulillah, Waislamu nyinyi mna nafasi kubwa ya kutangaza huyu Uislamu. Uislamu namna unavyotangazwa ni lazima sisi tujitolee muda wetu, tujitolee nguvu zetu katika nafasi ya kumtangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mungu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kila Muislamu aliyekuwepo hapa ameyasikiliza maneno ya Mungu kupitia katika kitabu chetu kitukufu cha Qur'ani na mifano katika Biblia. Allah, tunakuomba utulipe ujira sawa na haya ambayo tuliyafanya, tuseme amin. Ya Rabbi, Mola wetu, tunao ndugu zetu wametangulia makaburini. Allah, tunakuomba teremsha nuru na baraka katika kaburi zao, tuseme amin. Wallahi tutaulizwa mbele ya Mungu. Leo mtu anasilimu, ni mtumishi wa nyumbani kwako, anasilimu.
Kila mmoja ni shahidi. Je, Qur'ani ya Mungu anaisoma? Je, Qur'ani ya Mungu anaihifadhi? Sisi tukasema Gihanga tutajenga kwa ajili ya waingia dini, lakini tukasema kazi hii ya Mungu ni bora tuje kufa, lakini tuiache alama. Leo makundi yalikuwepo mengi makubwa na mazuri, sote unavyotuona hapa ni maiti watarajiwa, lakini tunawaachia watu athari gani? Leo Mwalimu Amuri yupo, kesho atakuwa hayupo. Kabisubisu leo yupo, kesho atakuwa hayupo. Mama leo umekaa hapo, leo upo, kesho utakuwa haupo. Hapa nilivyoingia.
Al Huda, mwongozo wa jamii.